Zaidi ya familia 100 zimeathirika katika eneo bunge la Budalangi kufuatia mvua inayoendelea. Wakazi wa vijiji vya Bumacheke, Mumbira, Sibuka katika wadi ya Bunyala Kaskazini wanakadiria hasara nyumbani na mashambani. Baadhi yao walilazimika kuhama makazi yao. Kulingana na afisa wa shirika la Msalaba Mwekundu, idadi kamili ya waathiriwa haijabainika ila msaada wa dharura unahitajika. Na Jaji Mary Kasango wa Mahakama Kuu ya Kiambu amemfunga afisa wa polisi Edward Munjalu miaka 30 gerezani baada ya kupatikana na hatia ya kumuua William Mwangi Kimani kwa kumpiga risasi katika eneo la burudani Limuru mwaka 2017. Familia ya marehemu imefurahia uamuzi huo kwani wameona haki imepatikana.
Mi nilikuanga housewife na William ni yeye alikuwa breadwinner. So ningeomba ni koti icompensate family kama mimi juu nilikuwa housewife na nilikuwa na mtoto.
Kwingineko, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki ameamuru operesheni ya usalama ifanyike katika mpaka wa Meru na Isiolo na kuanzishwa kwa kambi ya kupambana na wizi wa mifugo katika eneo la Lololo, kaunti ndogo ya Igembe Kaskazini. Kindiki aliagiza hayo alipotembelea familia ya marehemu mwakilishi wadi George Kalinga ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi na wezi wa ng'ombe siku 3 zilizopita katika eneo la Kinaa Nduba alipokuwa akiwafuata mbuzi 71 walioibiwa. Na wazazi wamehimizwa kuchukua jukumu la kupiga vita dawa za kulevya miongoni mwa wanafunzi. Akihutubia walengwa wa mpango wa Wings to Fly wa elimu unaofadhiliwa na benki ya Equity katika kaunti ya Embu, afisa mkuu mtendaji wa benki hiyo James Mwangi amesema kuwa serikali na mashirika ya kibinafsi yamewekeza ipasavyo katika sekta ya elimu, ila uraibu wa dawa za kulevya unahatarisha juhudi za kuinua jamii. Mwangi amewataka wanafunzi kutumia vyema fursa waliopewa ili kuboresha maisha yao.
We must be the role model of the children we want to be. Maybe children are copying us as parents, as adults. The second one is we must really go back to the family unit and say, what are the values of the family unit? If the family unit stands, if the family unit is solid, then the community will be solid.
Robbie Omondi, K24.